Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo la msamaha wa dhambi, na hii ikiwa ni sehemu ya 7. Unaweza ukazipitia sehemu za nyuma kuanzia sehemu ya 6 mpaka ya kwanza katika ukurasa huu, lakini tuendelee na sehemu ya 7. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church iliyoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 92 26 58, 0657 92 2658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Msamaha wa dhambi, hii ikiwa ni sehemu ya 7. Katika sehemu iliyopita tulijifunza kuwa Yesu Kristo alichukua adhabu ya dhambi. Dhambi huchukuliwa na mwanakondoo wa Mungu, ina maana ya adhabu ya dhambi kuchukuliwa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwanakondoo amechukua adhabu ya dhambi. Tuendelee, tuangalie kuhusu adhabu ya dhambi. Adhabu ya dhambi ni nini? Tunukuu Warumi sura ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kuna vitu viwili hapo. Mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Neno mshahara limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani opsonion, opsonion, O P S O N I O N, lililotokana na mzizi wa neno opsarion, A P S A R I O N, opsarion. Neno opsarioni lilikuwa linatumika kwa ajili ya maaskari wanaokwenda vitani, ambao ni kiwango maalum anachopewa askari kama mshahara au pesa ya matumizi. Kwa namna nyingine tunaweza kuita posho ya askari anapokwenda vitani. Kwa hiyo neno mshahara lina maana ya malipo kwa ajili ya kazi maalum iliyofanywa. Hili neno limetumika mara 4 katika Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya. Limetumika katika Luka sura ya 3 mstari wa 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 8. Tuanzie na Luka sura ya 3 mstari wa 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 8. Naliwanyang'anya makanisa mengi mali yao, nikitwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana ya posho ya dhambi ni mauti, au malipo ya dhambi ni mauti. Hebu tutazame dhambi ni nini. Neno dhambi limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani halmatia, halmatia, H A R M A T I A, halmatia, Linalotokana na neno halmatano ambalo ni kitenzi lenye maana ya kukosa shabaha, to miss a mark, au kukosea, to err, au kuwa na makosa, to be mistaken, au kutofanya sahihi. Mfano wa neno hilo halmatia ni katika vifungu vifuatavyo. Mathayo sura ya 18 mstari wa 15, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu, akikusikia umepata nduguyo. Luka sura ya 15 mstari wa 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Yohana sura ya 5 mstari wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakuta jambo lililo baya zaidi. Yohana sura ya 9 mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Warumi sura ya 2 mstari wa 12, kwa kuwa wote walikosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwenye vifungu hivyo tutaona neno halmatia ambalo ndio tafsiri ya dhambi. Tutaona maneno yafuatayo: akikukosa, nimekosa, usitende dhambi tena, hakutenda dhambi, walikosa, waliokosa pamoja na msitende dhambi. Hayo ni maneno halmatia. Hayo ni matumizi ya kitenzi halmatano chenye maana ya kutenda, ambalo ni matokeo ya nomino halmatia lenye maana ya dhambi. Angalia hapa pia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17, na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 7, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira? Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 17, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Hapo utaona dhambi versus kutenda dhambi. Hilo neno dhambi ambalo nimelitaja kwenye vifungu hivyo vyote ndio neno halmatia. Ili kupata mshahara wa dhambi ni lazima kuwe na kitendo kilichoelekezwa kuelekea dhambi. Dhambi inahusisha na kitendo cha dhambi. Hii ndio sababu hitimisho la dhambi alipo kwenye tamaa ya kutenda dhambi, ni lazima utende. Hapa ndipo sheria inakuja kutoa hukumu. Kwa kifupi, huwezi kukosea au kukosa shabaha kama hujachukua hatua ya kufyatua risasi au mshale. Kwa mara ya kwanza neno dhambi limeonekana hapa. Neno dhambi kwa mara ya kwanza limeonekana kwenye kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kuwa kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Ambalo limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiebrania chata lenye maana ya kukosa, to miss, au kukosea njia, to miss the way, au kwenda vibaya, go wrong, au kuwa na hatia au kupoteza. Halmatia na chata yote yanazungumzia kitu kimoja, yani kukosa au kukosea. Wakati halmatia ni Kiyunani au Kigiriki, lakini chata ni Kiebrania. Dhambi inafanywa itokee.
Huwezi kuwa na dhambi kama hakuna machaguo, yaani hauwezi kukosea kama hujapewa nafasi ya kuchagua. Dhambi ni matokeo ya machaguo. Chaguo sahihi au lisilo sahihi, njia sahihi au isiyo sahihi. Msingi wa dhambi upo katika machaguo au choices. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile mimba ikiisha kukomaa huzaa mauti. Anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Anaendelea kusema tamaa huzaa dhambi, dhambi huzaa mauti. Kwa hiyo mlingano wa dhambi upo hivi: tamaa iliyoshindwa kutawaliwa, uncontrollable desire, inapelekea dhambi, inapelekea mauti. Kwa hiyo hakuna dhambi ya bahati mbaya. Hakuna anayetenda dhambi kwa bahati mbaya. Kila anayetenda dhambi ni lazima awe ameshindwa kuzuia matamanio yake. Dhambi inaanzia ndani ya mtu kwenye matamanio au desire. Baada ya hapo, ili kuthibitisha kwa ajili ya kupata mshahara ni lazima afanye. Matamanio ni lazima yafuate na kitendo ili kupata dhambi. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Sasa swali, ilitoka wapi? Tunarudi kwenye mlingano wetu wa tamaa kuleta dhambi, hatimaye mauti. Matamanio au desire yapo ndani ya mtu, sio nje yake. Kwa hiyo dhambi haikutoka mahali pengine popote isipokuwa ndani ya mtu wa kwanza, yani Adamu. Dhambi ya Adamu ilitoka ndani yake. Ni matokeo ya matamanio yake aliyokuwa nayo, alishindwa kuyatawala au kuyacontrol. Adamu ndio chanzo cha dhambi. Adamu ndio chanzo cha mauti. Unao jukumu la kuzitawala tamaa zako. Ukishindwa utatenda dhambi. Kwa hiyo tamaa sio dhambi, ila kitendo kinachofuata baada ya kutamani, hiyo ndio dhambi yenyewe. Vishawishi vyote vinatokana na matamanio au desire. Ni jukumu lako kuvishinda au vikushinde. To yield to the temptations. Mfano, mwanaume hauwezi ukawa unaoga au kulala na mwanamke huku unaonyeshana maungo yenu utegemee hutazini. Haiwezekani. Matamanio kwa wanawake yapo ndani yako. Ukishindwa kuyatawala utatenda dhambi tu. Dhambi yoyote unayoifanya haitoki nje, inatoka ndani yako. Tazama hapa, Mwanzo sura 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kaini hakutenda vyema. Kaini, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. So Mungu anamtahadharisha Kaini juu ya nia yake ya kutenda dhambi kwamba inapaswa aishinde. Huwezi kumwambia inapasa uishinde kama halipo ndani ya uwezo wake. Mungu anampa chaguo la nini anapaswa afanye. Kwa bahati mbaya anakataa, anafanya vinginevyo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kaini alikuwa na machaguo mawili, kumuua nduguye au kufanya sahihi kama Bwana alivyomshauri. Kwa bahati mbaya alichagua kutenda dhambi ya kuua. Narudia tena, hakuna dhambi ya bahati mbaya. Dhambi zote hufanywa kwa makusudi, kwa sababu kila palipo na tendo la dhambi kulikuwa na machaguo ambapo mtu alipaswa kufanya na akachagua kutenda dhambi. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Katika somo lijalo tutajadili dhambi au kosa La Adamu kwa undani zaidi. Adamu alitenda dhambi gani? Itaendelea katika sehemu ya 8 ya somo hili. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7 ya somo la msamaha wa dhambi. Kama umezikosa sehemu za nyuma, unaweza ukazifuatilia kupitia ukurasa wetu huu huu kuanzia sehemu ya 6 mpaka ya kwanza. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane sehemu ya pili ya somo hili, sehemu ya 8, sorry, sehemu ya 8 ya somo hili la msamaha wa dhambi.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.